Mheshimiwa Naibu Waziri, mnayo maeneo ambayo kwa mipango walionayo TBA, ukiwasikiliza wanavyoeleza na unapoona mifumo ya majenzi walioyasimamia, mkiwawezesha hawa wana nafasi kubwa sana. Kwenye uwezeshaji upo wa aina mbili. Mmoja ni wa kushirikisha private sector, ambayo Mheshimiwa Rais alishaenda mbali zaidi. Alipoenda nje ya nchi aliwabeba TBA wakaenda Dubai na wakapata wabia. La pili juu ya TBA kwenye uwezeshaji, Mheshimiwa Waziri, kwenye mwaka wa fedha unaokuja mwakani, zile hatua za awali za bajeti itengeeni fedha TBA, kwa sababu tulipowahoji hapa walituambia kwamba wao wakipata bilioni 50 wana nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vingi ambavyo vitawasaidia. Niwapongeze TBA hasa kwenye miradi ambayo mmeibuni, ile miradi ya ndani. Waheshimiwa wajumbe wameelezea mambo ya msingi ambayo yameonekana, pamoja na kwamba tunajua mna uchache wa wafanyakazi na rasilimali ndogo mnayoipata, tunaomba muendelee kuwa na kazi nzuri yenye ufanisi ambayo itakutangaza wakala wenu ndani ya nchi yetu na serikalini.
Ninashukuru sana kwamba leo tumekuwa na kamati ya Bunge na wasilisho limefanywa na waziri wetu kama itifaki inavyohitaji, lakini pia mimi kama mkuu wa Wakala wa Majengo nimetoa maelezo ambayo yanahusu utekelezaji wa Wakala wa Majengo katika robo hii ya mwaka, na napenda kusema kwamba taarifa imepokelewa kwa mikono miwili, kwa maana kwamba kamati ya Bunge imefurahi kuona kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa na imetoa pongezi zake kwetu sisi, lakini pia kuna maelezo na maelekezo machache ambayo yametolewa. Kwanza kwa upande wa wizara, ambayo kwetu sisi pamoja na pongezi tumeelekezwa kwamba miradi ambayo tunaitekeleza hususan maeneo ambayo tunajenga nyumba za chini, tunapaswa tuendelee kujitahidi kujenga nyumba za maghorofa kama ambavyo tumefanya pale Magomeni, na kama ambavyo najua kuna awamu ya pili ambayo tunaendelea kujenga maghorofa. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tumeyapokea kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu.
Wakala wa Majengo.